Ngowi TV, informed economics and business perspective.
Chuo Kikuu cha Mzumbe kampasi ya Dar es Salaam kwa kupitia kampuni ya uwakala wa ajira ya CV People Tanzania hivi karibuni mnamo tarehe 19 mwezi huu wa Mei mwaka 2021 wameendesha mafunzo maalumu kwa wanafunzi wa shahada ya kwanza wa chuo hicho waliopo katika kituo cha Tegeta, mafunzo yaliyolenga kuwajengea uelewa mpana wanafunzi hao na mambo ya msingi yatakayowawezesha kukubalika pindi waingiapo katika ushindani wa soko la ajira.
Hii behavioral interview is a common type of job interview in the modern workplace. Hii unaweza ukawa ndo unaenda, lakini people they just want to know your behavior interview. Wanakuwa wanakupa questions. For example, the question labda anakuuliza, "Tell me about time when you took the lead on a project. What did you do?" Unavojibu pale labda ilikuwa hivi na hivi na hivi, wanaangalia behavior yako. Je, wewe ni risk taker? Je, wewe ni problem solver? Je, wewe labda unaweza ukalead a team? So wanaangalia your general behavior wanavyokuuliza those kind of questions.
Programu hii inaitwa Mzumbe University Training Program, na watu waliokuwepo hapa ni CV People Tanzania ambao iko chini ya mkurugenzi wao Miss Naike. Lengo kubwa ni kuhakikisha na kuimarisha vijana wanapata elimu ni namna gani wanatakiwa wajiandae kwa ajili ya soko la ajira. Kama tunavyojua, hata rais wa nchi Madam Samia Suluhu wanajitahidi na serikali kwa ujumla kuhakikisha wanapunguza idadi ya wasomi mtaani waweze kupata ajira. Hivyo kwa upande wa chuo cha Mzumbe University wakaona ni vyema tukaanza na kuanza kutoa elimu kwa wanafunzi wakati wakiwa kwenye masomo, ili hata watakapokuja kumaliza masomo yao wajue mwelekeo ni nini na ni namna gani wataweza kushinda na kufanikisha kupata ajira kwa ujumla, aidha kuajiriwa au kujiajiri kama kijana bora na msomi kutoka Mzumbe University.
Chuo Kikuu cha Mzumbe, moja ya malengo yetu makubwa kabisa katika kuwaandaa hawa wanafunzi wetu, hatuwaandai darasani tu wapate hiyo taaluma halafu watoke. Na nadhani sasa hivi ndio sera ya nchi kwamba mwanafunzi au mtu yoyote, mwanataaluma yoyote anapaswa aipate taaluma ya darasani, lakini wakati huo huo anapaswa ahakikishiwe pia kwamba baada ya taaluma hiyo anakwenda wapi. Sio hata kama anakwenda kujiajiri mwenyewe, lakini walau kwa mfano ajifunze namna gani ataweza kutengeneza CV yake vizuri. Ajifunze pia namna gani anaweza kuandika barua yake vizuri ya ajira, kwa sababu kesho na kesho kutwa yawezekana yeye akaamua kujiajiri, lakini atakuwa na watu ambao watafanya kazi chini yake. Sasa hao watu kama yeye mwenyewe hana maarifa, kwa mfano anataka waandike barua ya kuajiriwa na wameandika barua, atajuaje kwamba hiyo barua ni professional? Kwa hiyo tunajaribu kuwasaidia wawe na ujuzi wa kutosha hata namna nzuri ya uandikaji wa barua za ajira. Lakini cha tatu pia tunataka huyu mwanafunzi wetu pia aweze pia kufahamu kesho namna pia ya kufanya ya kuweza kwenda mbele ya jopo la pengine waajiri na kufanya interview. Na interview ni maana nyingi sana. Anaweza akafanya interview kwa njia ya mitandao, akafanya interview ya ana kwa ana, anaweza vile vile akafanya interview kwa njia ya simu, vitu vya namna hiyo. Kwa tunajaribu kumweka katika hali ambayo itamuweka yeye awe tayari kuyakabili mazingira yote yanayohusiana na ajira.
Mkurugenzi mtendaji wa kampuni ya CV People Tanzania ambayo ndiyo iliyoendesha mafunzo hayo yaliyojumuisha masuala kadha wa kadha ikiwemo masuala ya uandishi wa CV, cover letter, mambo muhimu ya kuzingatia wakati wa interview na personal branding, amesema wao kama mawakala wa ajira Tanzania wanakutana na changamoto nyingi zinazowakabili wahitimu wengi wa vyuo vikuu na kupelekea wengi wao kutokukubalika katika soko la ajira.
Kwanza tunashukuru kwa kupata fursa hii ya kuingia partnership na Mzumbe University kusaidia vijana. Kwa kweli kama mnavyojua, tatizo la ajira ni tatizo kubwa sio tu nchini Tanzania but dunia nzima. Na sisi kama CV People Tanzania hizi gaps tumeziona ni nyingi, tukaona kwamba lazima tuje na project yetu ambayo tunaitaga Passport to Employment Project. Hii ni kuwaandaa vijana na soko la ajira. Na kwa sasa hivi tumesha implement hii project inaitwa Passport to Employment Project, tumesha implement Zanzibar, ambapo kitu cha kwanza, malengo haya project ina malengo matatu. Kitu cha kwanza ni kubuild career centers, kwa sababu tumegundua kwamba University nyingi Tanzania hazina career centers. Kwa hiyo unakuta hata yule kijana anavyotoka na kwenda kutafuta kazi hana sehemu ambapo anaweza kupata assessment ajue kwamba yeye anaenda kufanya kazi gani, anasaidiwa vipi kwenye mambo ya CV writing, mambo ya interviewing skills. Kwa hiyo hizi career center ni eneo ambao tutakuwa tunalitengeneza katika shule ambapo tutatoa mafunzo ya kuwaandaa watu hawa vijana na wote hawa career counselors ili waendelee kuwasaidia vijana wanapokuwa pale shuleni kuandaa na soko la ajira. Pili, tunafanya mafunzo ya kuandaa hawa vijana. Tunafanya mafunzo ya kuandaa katika workforce readiness, yani kuandaa ili waajirike. Kwa hiyo tunakuwa kama leo hapa tumetoa tu an overview. Kuna mambo mengi sana mpaka mtu ajirike, kuanzia CV writing, kuanzia mambo ya interviewing skills, personal branding, mambo ya networking, mambo sijui ya kubuild online presence, yani vitu ni vingi, na unakuta hivi vitu shuleni watu wana miss kuvipata. Kwa hiyo sisi kama CV People tumeona kwamba, na tunapenda kufanya kazi na vijana, tumeona kwamba tuanze na hapa Mzumbe University. Na Mzumbe University pia nimeona tunaanza na hawa mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, tuanze mapema ili by the time mpaka mtu anatoka anakuwa ameshapata elimu tosha, yani hata anajua watakuwa yani wako marketable, not only kupata kazi hapa Tanzania but hata Afrika nzima.
Tumejifunza vitu vingi sana. Tumeona namna gani ya kuweza kucompete katika swala zima la ajira kama wanafunzi ambao tutakwenda kugraduate hivi karibuni. Kwa hiyo kitu ambacho mimi nimejifunza ni kwamba ni muhimu sana kuweza kuyajua vitu vya muhimu kama vile katika uandaaji wa CV, curriculum vitae, lakini pia swala pia la kutafuta hii networking, kuweza kutafuta networking na kuweza kuandaa brand, personal brand. Kwa hiyo ni kitu ambacho ni muhimu sana kama watahiniwa, lakini pia kama watafutaji wa ajira ambao tutaingia hivi karibuni katika soko la ajira.
Na furaha sana siku ya leo kwa kuwa nimeweza kujifunza mambo mengi sana mapya, mambo mengi ambayo kwa kweli kwa muda mrefu nilikuwa na maswali kichwani kwamba ninaweza nikapata wapi ujumbe kama huu na message na vitu kama hivi.
Tumepata kitu kizuri sana kwa upande wetu sisi. Binafsi naona inatuandaa vyema kwa sababu sisi ndio ni zao la kwanza au ndio mwaka wa kwanza kwetu sisi. Kwa hiyo imekuwa ni mapema kwetu kuanza kujifunza taratibu na kukua ili mpaka pale ambapo tunamaliza kwa mwaka wa tatu kuingia katika soko la ajira, kwetu sisi inakuwa ni advantage kubwa sana.
Tunawaunga mkono katika swala hili, yaani inabidi waendelee sana sana sana, hususan tunamuunga mkono profesa yetu principal Profesa Ngowi ambaye ameweza kutusaidia kutuletea hii huduma na ni wametuletea bure kabisa, tumeweza kuipata. Hata personal branding tumejifunza pia, na ni kitu ambacho kinalipwa kupata hii huduma, lakini sisi tumeletewa bure kabisa. Chuo waendelee kutuletea vitu kama hivi na vingine na vingine na vingine, ili sisi kama vijana, pamoja na kwamba tunasoma vitu vya darasani, basi tuwe na uhakika wa huko ambapo tunaenda kwenye competition ya soko kwamba ni vitu gani hasa ambavyo inabidi tufanye ili tuwe tofauti na watu wengine na tuweze kusucceed katika maisha yetu.
Awali wakati akifungua mafunzo hayo, mkuu wa Chuo Kikuu cha Mzumbe kampasi ya Dar es Salaam DCC, Profesa Honest Prosper Ngowi alisema ni mpango mkakati wa chuo hicho cha Mzumbe kuwajengea uwezo wanafunzi wake na hasa wanafunzi wa shahada ya kwanza ili kuwa tayari kiushindani katika soko la ajira, na kwamba jitihada za chuo hicho katika kuhakikisha wanafunzi hao wanapata mafunzo kama hayo katika nyanja mbalimbali ni endelevu.
Kwenye mpango mkakati wa chuo, Corporate Strategic Plan ya chuo ya miaka 4, pamoja na mambo mengine tunazungumzia suala la kuwalinki vijana na soko la ajira. Kuwafundisha kwamba haya mnayosoma darasani mjue huko duniani yakoje. Na sisi ni watu ambao kwa bahati nzuri tuko kwenye academics, lakini pia tuko kwenye makampuni huko, tuna recruit watu na tunaona mapengo, gaps ambazo wenzetu watatusaidia hapa. Mapengo kuanzia mtu anavyo andika CV yake, anavyokuja kwenye interview. Tumekuwa kwenye interview panels za watu mbalimbali, wakubwa, wadogo. Na sasa hatungependa nyie kama watoto wetu mkutane na hivyo vikwazo. Mpo hapa leo, mtasema sisi bwana, mbona ndio first year professor, mambo haya ya ajira unatuzungumzia nini? Mbona tutakuja kugraduate 3 years later? No. Haya ni mambo ambayo inabidi yaanze mapema sana. It should be inbuilt from actually day one. Yeah, so lengo letu kama mkakati wa chuo ni kuhakikisha kwamba how we caught by surprise on the interview day. Siku ukiambiwa produce your CV, CV yako isikuangushe, vitu kama vile.
Na tunaelewa katika muktadha mpana, mpo mtakaomaliza mkaajiriwa, mpo mtakaomaliza mtajiajiri, mpo mtakaomaliza mtakuja kuajiri vile vile. Kwa hiyo lengo letu for the 3 years that we are going to be here, tutajaribu kuwapa tuseme madini kwa ajili ya yote. Leo tunazungumza TAESA, walizungumza na nyie haya mambo, soko la ajira, kuajiriwa na hivi, na hawa pia watazungumza na nyie. Next time tumeorganize watakuja watu wengine. Kwa mfano tumezungumza na, you should know them, TAYOA, Tanzania Youth Action, watazungumza masuala ya entrepreneurship, kujiajiri na vitu kama vile fursa za ajira. Kwa hiyo tutahakikisha for the 3 years that we are here mtapata dozi kubwa.